Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa studio kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, lengo kubwa ni kukuletea taaluma na maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili na wewe utakapokuwa katika maeneo yoyote basi uamini ya kwamba taaluma hizi au maalumati haya aweze kukusaidia na uyafanye katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo tumewajia katika ujio mwingine kabisa wa kiaina yake. Ujio huu ni watu hususan watu wa ardhi ya Mombasa nchini Kenya. Kuna nini na nini? Biidhnillah, acha kwanza tuanze na kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Baada ya hapo insha Allah tutaona yale yaliyojiri katika siku ya leo kwa watu hao wa Mombasa nchini Kenya. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, Dr., vipi hali yako?
Wallahi hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, tuko vizuri.
Naam.
Al-Imamu Dhahaki anasema ma an'ama Allahu ala abdihi bi ni'matin awfa min al-afiya fakullu man ufiya fi jasadihi fahuwa fi ishatin radiya.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Bwana mkubwa huyu anasema Mwenyezi Mungu hajawahi kumpa mtu kitu kilichokuwa bora au neema yenye neema ya hali ya juu zaidi ya afya, na yoyote yule ambaye aliyopewa afya katika mwili wake, basi huyo ni sawa na mtu anayeishi katika pepo ya Allah, kwani ukiwa mzima mambo yako mengi utayafanya katika hali iliyokuwa bora.
Naam. Mashallah. Shukran sana Dr.
Tayib.
Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah.
Naam.
Naam, ndugu mtazamaji, hakika tumeweza kumsikiliza Dr. Sheikh Yusuf Diwan akitupa taaluma na maalumati yaliyokuwa bora kabisa, hasa katika yale maneno mazuri kabisa aliyoanza nayo kwa kutueleza sisi. Tunashukuru sana kwa maneno yako machache tumeweza kuyasikiliza, na imani mimi pamoja na mtazamaji mwenzangu tutakuwa makini kabisa katika kuyafuatilia yale ambayo uliotuelekeza. Lakini vile vile ndugu mtazamaji na unayefuatilia chaneli bora, channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Dr. Sheikh Yusuf Diwan katika ardhi ya Mombasa nchini Kenya ana jambo lake maalum kwa watu wa Kenya. Lakini hii fursa ni adhimu sana kwa wale watu wa ardhi ya Mombasa nchini Kenya. Na nikwambie kwamba hili jambo ni jambo muhimu, tena muhimu sana kwa yule ambaye atakayekuwa ipo tayari kulipupia jambo hili, maana dua yenyewe ni dua ya Fathul Arzaq, dua yenye kufungua milango ya riziki, mikakati, mipango na namna gani unaweza kujitatua kutoka katika hali duni na kuelekea katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hapa tunataka kutambua hii dua ya Fathul Arzaq.
Yalla yalla.
Dua hii ya Fathul Arzaq ipo kwa ajili ya watu gani au ni maalum kwa watu wa aina gani?
Tayib.
Na dua hii kwa nini umeifanya dua hii kwa watu wa Mombasa peke yao?
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad,
Jalla jalal sallallahu alaihi wasallam.
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Naam. Tayyib.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, hakika tumekusudia katika ziara maalum ya nchini Kenya, hasa katika jiji la Mombasa pamoja na jiji la Nairobi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, doktor. Naam.
Lengo la msingi ni kukutana na ndugu zetu ambao walio katika ardhi ya Kenya, Mombasa, Lakini kadhalika na wale waliokuwa katika ardhi ya Nairobi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tuombeane dua, ili kadhalika vile vile tufanyane tib, matibabu kwa mujibu wa taratibu za Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Huenda Allah akajalia kupitia katika mikono yetu watu wengi wakafanikiwa biidhnillah. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie kabuli na ijaba kwa yoyote yule ambaye ya Rabbi unajua mambo yake yanaweza kuwa sawa, ya Allah huyo tuletee. Lakini yule ambaye unayejua ewe Mwenyezi Mungu ya kwamba huyo umemkadiria awe hivyo alivyo mpaka kifo chake, ya Rabbi huyo usimlete kwetu, e Mola wetu, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Ya Rabbal alamin. Naam.
Kwa hali hii tunaamini yoyote yule ambaye nafsi yake itaona hapana, niende kwa Sheikh Yusuf Diwani na timu yake katika ardhi hii ya Mombasa au Nairobi, naamini kwa uwezo wake Allah huenda ni katika wale ambao Allah amewakadiria wafanikishe majambo yao biidhnillahi alkarim.
Al-Karim.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika ardhi ya Mombasa na katika ardhi ya Nairobi tunakwenda maalum kabisa kwa ajili ya dua fathil arzaq, kwa maana dua ya kumwambia ya Rab, e Mwenyezi Mungu, tunaomba waja wako hawa wafungulie milango ya riziki zao.
Allahumma amin. Naam. Ayuha.
Ya Rabbi, waja wako hawa warahisishie riziki zao. Ya Rabbi, waja wako hawa wenye riziki chache zifanye ziwe kwa wingi, kwa hurma na utukufu wako, na kila mwenye mikakati yake, kila mwenye mipango yake, ya Rabbi tunakuomba itimize mipango yake, na kila yule ambaye bila shaka anataka mahusiano bora na mahaba na mapenzi baina yake na jamii yake, ya Allah tunakuomba jaalia katika hali ya aina kadha biidhnillah.
Allahumma. Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad, natoa dondoo za dua fathil arzaq.
Naam, doktor. Naam, naam.
Dua hii ya ufunguzi wa riziki biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii tutaifanya kwa watu 30 tu katika ardhi ya Mombasa na watu 30 tu katika ardhi ya Nairobi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na hawa watu 30 kwa kila siku tutakuwa tukiwafanyia watu watano tu, kutokana na namna ile dua inavyoandaliwa, taratibu zake, njia zake, tutaweza kuwafanyia watu watano tu kwa siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tu peke yao. Subhanahu wa ta'ala.
Ndio maana tukawa tumewaambia watu wajisajili mapema ili wawe katika orodha ya hawa watu 30, lakini pia wawe katika orodha ya wale tano wa mwanzo, tano wa pili, tano wa tatu, mpaka tunatimiza idadi ya watu 30 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf, hapo katika watu watano wa mwanzo, watano wa pili, watano wa tatu katika siku zifuatazo.
Naam.
Je, hawa watu watano ni wote kwa ujumla au inambeba mtu mmoja mmoja?
Tayib, al-akhi Sheikh Ahmad, hii itambeba mtu mmoja mmoja, hawafanyi wote kwa ujumla, la, bali ni mtu mmoja mmoja kwa taratibu zake, kwa sababu kila mmoja ana maarifa ya taratibu zake kutokana na aina lilivyo jina lake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ayuha. Jana lake. Allahu akbar.
Na ndio maana tukawa tunahitaji majina ya tutakaoshiriki nao mapema, na karibu hisabu inakaribia kabisa kukamilika katika hali ya aina kadha.
Allahu akbar.
Nini dondoo ya dua fathil arzaq? Dondoo ya dua fathil arzaq ya al-akhi Sheikh Ahmad nitakwenda katika rakmu, kwa maana namba 19, ambayo ndio rakmul miftahi, ambayo ndio namba ya ufunguzi au ufunguo wa majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Allahu akbar. Naam.
Kwa nini nasema namba 19 ndiyo namba ya ufunguzi wa mipango, ndiyo namba wa ufunguzi ya riziki, ndiyo namba ya ufunguzi wa mahaba, kupendana, kuheshimiana, kupata unachotamani na kutaraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ni hali ifuatayo.
Naam.
Moja, ndiyo namba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameanzia Katika kitabu chake kitukufu kwa maana Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Hii Bismillahir Rahmanir Rahim ni namba 19 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Katika hii namba 19 bila shaka dua fathil arzaq ni dua ambayo imekusanya bismillah na ikakusanya majina manne ya Allah, ambalo jina la kwanza ya Kafi, jina la pili ya Ghaniyu, jina la tatu ya Fattahu, na jina la nne ya Razaq biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Razak. Allahu Akbar.
Sasa je, hivi haya majina na hii bismillah, je, inafanywa kwa utaratibu gani?
Naam.
Kwangu mimi ninaitwa Yusuf, na inafanywa kwa utaratibu gani kwa ndugu yangu bwana Ahmad, na inafanywa kwa utaratibu gani kwako wewe ambaye bila shaka umejisajili nasi hapa?
Naam.
Ndipo panahitaji maarifa na maalumati yaliokuwa bora, ili yale tunayoyakusudia yaende yakawe vile tunavyotamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad, tunasema ar-raqmu 19, namba 19 yatakawanu min raqmain.
Naam, doktor.
Kwanza namba 19 imejitengeneza kutokana na namba mbili.
Mbili.
Namba ya kwanza ni namba 9 na namba ya pili ni namba 1 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa idha jama'na, pindi ambapo tutapojumlisha 9 jumlisha 1, hisabu inakuja namba 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Wa idha jama'na, lakini kadhalika tutapojumlisha 1 jumlisha 0, bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala hisabu itakuja 1 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Nini maana ya moja? Moja maana yake wallahu wahidun la sharika la, Mwenyezi Mungu ni mmoja wa pekee na hana mshirika.
Allah akbar.
Na la wewe utajua njia ya kumwomba Allah wa pekee asiye na mshirika kwa taratibu ya namna lilivyo jina lako, ukamwambia ya Rabbi nataka nami ni make money, ya Rabbi nataka nami ni make utajiri, ya Rabbi nataka nami ni make kipato. Allah atakupa sababu ambazo kwazo utafikia katika yale malengo ambayo wewe unayataraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini katika hali ifuatayo, wayuktabu raqmu wahid, na uandikwa namba moja bil ahrufi, kwa herufi inaandikwa hivi wahidun, andika hapo wahidun bitawidhi kalimati wahidi bil arqam. Lakini ukitaka kujua kama hapa kuna siri nzito ya ufunguzi wa majambo na kufungua riziki biidhnillah, andika neno wahidun.
Naam.
Ukishaandika neno wahid, twende hilo neno hasbal arqami biljumali abjadiya, kwa kwenda sambamba kwa mujibu wa namba katika utaratibu wa al-abjad biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Al-Abjad.
Nara tutaona hivi anna wahidun, ili neno wahidun maana yake kuna harfi ya mwanzo inasomeka kama wau. Hii wau katika qaimat hurufi al-abjadiya, katika hasba al-arqami, katika hurufi al-abjadiya, bila shaka harfu al-waw, wau ni harfu namba 6 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini katika neno wahidun hapa kuna alifu. Alifu katika qaimatu hisabi al-arqami al-abjadiya, katika utaratibu wa mfumo wa namba za abjad, bila shaka utakuta alifu ni harfi namba 1 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini pia katika neno wahidun harfu lha, kwa maana he nayo utaikuta katika hisabu al-arqami al-abjadiyya, katika hisabu za namba za abjad, bila shaka utaikuta he ni harfu namba 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika katika neno wahidun utakuta harfu dali, kwa maana dali ambayo ndo harfu ya mwisho ya neno wahidun, utakuta katika hisabu al-arqamil abjadiyya, katika hisabu za namba za kiabjadi utakuta dali ni harfu namba 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Bidhalika, kwa hali hiyo, yakunu majmu'atuhum, bila shaka utapozijumuisha au kazijumlisha zile namba, kwa maana 6 jumlisha 1 jumlisha 8 jumlisha 4, bila shaka hisabu itakuja namba 19 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Faraqmu 19, basi hii namba 19 ambayo ndiyo taratibu za dua fathil arzaq ambayo tutakuja kuzifanya katika jiji la Mombasa kwa watu 30 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yahmilu sirra alwahidil ahadi, hii namba imebeba siri ya mafanikio kwa yoyote atakayejua kwa njia hiyo anapitaje kwenda kwa mmoja wa pekee, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ana miftahul falahi wan najah, ambaye Allah ana ufunguo wa kufaulu na kufikia malengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hii namba 19 ambayo ndio namba ya ufunguzi wa majambo na riziki na mifano ya hayo, ndiyo ambayo tutakayokwenda kupita katika jina la kila mmoja miongoni mwa watu 30 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na kila mmoja ina namba zake, ina taratibu zake, ina njia zake, ina pawa zake, ili mambo yaweze kufika katika hali ya aina kadha biidhnillah.
Naam.
Na ndio maana tunakwambia ewe ndugu yangu, jisajili mapema uwe miongoni mwa watu 30, kiasi ambacho hivi sasa hisabu inakaribia kumalizika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allahu akbar.
Kama hilo halitoshi, wakati tutakufanyia dua hii tutakupatia na dawa hizi bure kabisa zinazoitwa Tanwirul Jasad kwa ajili ya kutitia nuru mwili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili uwe na mvuto, uwe ni mtu ambaye unapendwa, uwe ni mtu ambaye unaheshimika, lakini kadhalika uwe ni mtu ambao masmuul qawli, kauli zako zinasikika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Ayuha. Tayib.
Ikienda sambamba na hii al-ankis, hizi Tanwirul Jasad utapewa 4 bure bila ya gharama. Na lau kama tukisema ulipie gharama, manake chupa moja hii itakugharimu shilingi 3500 mpaka 4000 kwa pesa ya Kenya, lakini tutakupa 4 bure kabisa, ili Allah ajalie iwe ni katika sehemu ya sadaka yetu na mambo yaende katika hali ya aina kadha. Na hii pia utapewa bure kopo moja hii ya al-ankisi kwa ajili ya kuvunja visirani, kuondosha nuksi, mikosi na mabalaa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Dawa ni sababu na mfanyaji ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Ayuha.
Utulubul asbaba, kimbilieni sana katika kuzitafuta zile sababu ambazo Mwenyezi Mungu ametuhusia kwazo. Tukizifanya basi mambo yetu Allah huyapitisha kupitia katika asbabi hizo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Watu 30 tu, bila shaka tutafute kwa namba hizo unazoziona hapo, tukupe utaratibu wa namna gani utajisajili ili uwe ni mmoja katika wale ambao bila shaka watakwenda kupata neema hii kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hisabu inakaribia kumalizika, fanya haraka, jiunge nasi, muda ndiyo sasa, usisubiri kesho wala baadaye. Wenzako wapo hai kabisa kuhakikisha kwamba jambo linakwenda vizuri biidhnillahi alkarim.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Tayib.
Mimi niseme kwamba mimi pamoja na mtazamaji mwenzangu ambaye tunakufuatilia katika chaneli yako bora, hakika ujio au ziara hii maalum katika ardhi ya Mombasa nchini Kenya ni yenye manufaa kabisa. Wewe ambaye unayesumbuliwa na maradhi ambao maradhi hayo naweza ngasema unatafuta kazi lakini kazi huipati, hasadi imekuwa kwako ni mtihani, unahitaji kupandishwa cheo lakini bado katika hali na namna gani ambazo kwa nazo hujafikia katika hali hiyo. Sasa jukumu lako ni mapema kabisa kuwahi kujisajili katika dua hii ya Fathul Arzaq ambayo atakayekwenda kuisimamia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, ili uweze kupata mambo yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu Wa taala. Mimi niseme kwamba mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Tarehe 6 mwezi wa 6 2022 tupo njiani na tutakuwa tumeshafika katika ardhi ya Mombasa nchini Kenya.
Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.